Mimi majukumu yameingiliana kidogo.
Yes. Majukumu yameingiliana.
Ndio.
Ah, unamaanisha nini?
Yaani pale ofisini, yaani nimeshindwa kufuatilia mambo kiundani zaidi.
What? What do you say? Unaongea kitu gani?
Ndio maana nimekuomba samahani.
Samahani? Neema, unadiriki kuongea kitu gani? Eh? Can you imagine? Eh? Tuko na 4 months kwenye hii plani. Inabidi tupeleke ripoti nzuri. Leo unakuja kuniambia kwamba
Ndio Mr. Dickson, nakuelewa vizuri sana. Lakini nimekuambia mambo yameingiliana tu.
Kaa kimya. Unaongea kitu gani? Pale umeenda kufanya nini? Una muda gani pale? Eh? Hebu naomba
Ni siri ya damu, ni siri ya damu, ni siri ya damu, ni siri ya damu.
Mkuu, ungenisikiliza kwanza.
Nakusikiliza.
Mimi mkuu, na matatizo nyumbani yametokea.
Matatizo yapo?
Ni kuhusu ofisini.
Stop. Stop. Sitaki kusikia habari ya matatizo. Maagizo tuliyopewa hayahusiani na matatizo. Sasa kama wewe utakuwa na matatizo, nani atakamilisha hii kazi? Eh? Naomba unisikilize vizuri. Saa ngapi sasa hivi? Kwa chapu, saa ngapi?
Sasa hivi saa 10.
Saa 10. Naomba kufikia kesho saa 3 asubuhi niwe nishapata ripoti kamili, ili tujue Jumatatu tunaanzia wapi tunaishia wapi.
Asa mkuu.
Sitaki kusikia chochote Neema. Umenielewa?
Sawa.
Sitaki kusikia chochote. Na naomba nikupe angalizo. Nisipopata hiyo ripoti hiyo kesho saa 4, nitakachokifanya tusilaumiane. Umenielewa madam?
Asa mkuu, mimi nitafanyaje sasa? Muda ulionipatia ni mdogo sana.
Sitaki kusikia kuhusu muda ni mdogo. Sitaki kurudia mara nyingi nyingi. Hello. Yeah. Oh, this time. Okay, I'm coming. Okay. Nadhani nimemaliza. Zingatia nilichokwambia. Sitaki tupishane kwenye kazi.
Asa mkuu, muda.
Sitaki kusikia hasa mkuu muda. Muda ulikuwa nao kuchezea. Sina muda wa kupoteza.
Halo. Kelvin, uko wapi? Nilikuwa naomba tukutane pale tunapokutaniaga. Aya.
Kesho ofisini, sawa? Nitahitaji uniandikie ripoti nzima, sawa? Kwamba watu wanapoingia kazini au wafanyakazi wenzio, sawa?
Sawa.
Na nilikuwa naomba ikiwezekana uongee na meneja, sawa?
Sawa bosi.
Nahitaji ripoti yake, sawa? Sawa?
Nimekuelewa bosi.
Au basi nitaongea naye, sawa? Kwa hiyo meneja nitaongea naye. Kwa hiyo wewe fanya kazi yako niliyoagiza, sawa?
Sawa bosi.
Hakikisha huyo msichana analindwa na kila hatua anayopiga uifanyaje, uifuatilie, sawa?
Sawa bosi.
Asijue jambo lolote ambalo inaendelea hapa. Nadhani unanisikia vizuri. Sawa.
Nimekuelewa bosi.
Haya, unaweza kuondoka.
Lies baby.
Oh baby.
Mambo.
Kwa mambo.
Mzima.
Safi za wewe.
Miss you baby.
I miss you too.
Kiss me. Wow.
Kazi baby.
Za kazi nzuri, lakini hata kama zingekuwa ni mbaya, nadhani kila kitu kingeenda sawa kwa sababu nimeonana na wewe.
Kweli.
Mm.
Jambo jema.
Wow. Unajua kunikoleza wewe?
Kweli baby.
Yeah, sasa baby. Nimeitikia wito wako, lakini kwenye baisa moja kuna mahali inabidi niende.
Ndio baby. Ndio.
Yeah, kuna watu naenda kuonana nao.
Okay, nani au baby?
No, ni masuala tu ya kikazi. Yeah, ni masuala ya kikazi, lakini nadhani kila kitu kiko sawa.
Okay.
Mm. Sikutarajia kama utanipigia simu leo, nilijua kwamba upo kazini. Alafu jana usiniambia utakuwa na kikao na bosi wenu ofisini.
Ndio baby.
Mm.
Sijaweza kwenda kazini.
Kwa nini?
Kwa sababu leo bosi alinipigia simu akadai kwamba kuna mtu mara moja anakwenda kuonana naye.
Mm. Kuna mtu mara moja anaenda kuonana naye.
Ndio.
Mm. Sawa, lakini samahani kama nitakuwa nakuingilia. Anaenda kuonana naye. Ni maeneo gani kweli?
Ameenda kasino pale mjini.
Kasino pale mjini.
Ndio.
Kasino ndogo au kubwa?
Ile ndogo.
Oh, kasino ndogo.
Ndio.
Kumbe pia huwa mnapendelea kwenda pale kufanya vikao vyenu?
Oh, ni vya dharura, vya private.
Ya private.
Yeah.
Mm.
Kwa ndo maana leo tukabidi sisi tubaki tukuwa nyumbani.
Okay. Okay, sawa baby. Hakuna shida. Kwanza haituhusu mambo yake eti baby.
Yeah,
Discuss ya kwetu. Sasa mama, kuna kitu nataka nikuombe sawa?
Hebu samahani.
Mm.
Kwa nini umeweza kuniulizia kuhusu bosi? Kuna issue gani inaendelea?
Hapana, hakuna kitu chochote kinachoendelea, lakini sio vibaya nikajua. Mm. Pia sijui hata ni kwa sababu gani nimejikuta nauliza, lakini ni sehemu ambayo unafanya kazi, lazima nijue nini kinaendelea kuhusu baby wangu, si unajua? Mm. Sasa mama,
Ndio.
leo sitaweza kukaa sana babe. Nilikuwa naomba unipe muda ili nikafanye hicho kitu ambacho nilichokifanya, alafu kwenye usiku hivi nadhani ushajiongeza, nitarudi sawa mama.
Hapa.
Kwa pika chakula kizuri, usisahau matunda babe, sawa?
Usijali.
Yeah, so nakuelewa mama.
Unaelewa. Sawa.
Unaga shombovu. Ila babe na mambo mengi. Najua show zako. Kwa jiandae basi leo. Alafu na kikao na wewe usiku. So zingatia hilo. Yeah.
Sawa baby.
Au hujanimisi mama?
Nakumisi tena sana tu.
Eti.
Yeah.
Basi naomba uniruhusu niende baby, okay?
Sawa baby.
Zingatia nakuja mama.
Haina shida, karibu.
Nakupenda babe.
Nakupenda pia.
Kwa makini. Bye. Chum basi. Wow. Bye babe.
So, bye.
Bye. Bye. Next time my love.
Bye babe.
Mwah.
Ni siri ya damu, ni siri ya damu.
Karibu. Nyumbani. Mambo kila kitu kiko.
Italeta
Karibu jamani.
Karibu.
Asante. Nimeitikia wito.
Ah, sawa sawa. Karibu sana, nimekuita hapa na mazungumzo kidogo, utaratibu wa kazi.
Ah, utaratibu wa kazi uko vizuri. Vijana wamefikisha mzigo tayari na pesa imeshaingizwa milioni 30.
Sawa sawa. Hata mimi kwenye akaunti yangu nimeiona, Nimeona milioni 30 umeshaingiza.
Umeiona? Sawa.
Sawa.
Ndio na mimi nikasubiria ukakaa kimya mwenyewe. Asilimia yangu vipi?
Ah, kuhusiana na asilimia yako nahisi Jumapili.
Jumapili.
Jumapili nahisi utakutumia.
Utafanya la maana sana.
Lakini mbona unang'ang'ania sana asilimia?
We, lazima. Na mimi nipate, nahangaika sana. Hawa vijana ni wasumbufu kwanza, kuwaweka sawa.
Shida nini?
Hey, ndugu yangu naogopa ikivuja hii siri.
Ah, na ndio maana nikwambia Ashura, uwe makini kwenye mipango yako. Sawa?
Sawa.
Hawa vijana unatakiwa uwapangilie vizuri. Sawa?
Vipi mzigo?
Ah, mzigo mwingine na ulikuwa Dubai. Sawa? Tayari ushafika Dubai, kwa hiyo nahisi utaingia suni hapa nchini.
Ah, itapendeza.
Sawa? Na nakupa onyo Ashura. Maana huko nyuma ulivuruga.
Nilivuruga kweli.
Hii awamu tusiharibu.
Siwezi nikaharibu.
Sawa.
Nimeshajifunza.
Hiyo mizigo hakikisha inaingia nchini bila mtu yoyote kujua. Sawa? Maana ishavuja ndio kazi yetu imeishia hapo.
Eh, kweli.
Sawa?
Niko makini sana bosi.
Ashura, tutaendelea kutumia vinywaji.
Be. Asante, nashukuru. Vipi hapo ofisini?
Macho. Karibu. Ofisini tunaendelea vizuri.
Amko.
Vijana wanapiga kazi.
Mbona kama umetulia? Kuna nini?
Hamna.
Hamna.
Ni kawaida tu.
Labda kuna matatizo.
Hapana.
Hapana.
Hapana. Usijali, usijali Ashura. Ni vijana wa kazi.
Oh.
Vijana wa kazi.
Sawa.
Sawa.
Ni siri ya damu. Ni siri ya damu, ni siri ya damu, ni siri ya damu, ni siri ya damu. Siri, siri nzito iliyojificha ndani ya familia. Siri nzito italeta.